Wow, asante, asante, asante sana jamani, nashukuru. Mwenyezi Mungu akubariki.
Ha, ha. Ati hii unamaanisha? Unamaanisha you really love me?
Mi nilichokuwa namaanisha ni kwamba nilitaka tufanye kitu kimoja. Mimi nilitaka kwanza hii kesi yako nifutilie mbali, lakini sio kuifutilia tu mbali hii kesi, bado nilihitaji nije nikupatie mahali wewe. Sintojali hata kama kakako yeye yupo, lakini wewe ndo utachukua hiyo mahali. Lakini pia nitakutafutia kazi nzuri. Kama unavyojua, mimi nafahamiana na watu wengi sana kwenye mji huu. Ni nadhani sio kwa ubaya, lakini naomba basi we ni kuzungumza naye tu kwamba bana, fanya hivi, maana inaonekana anakupenda sana, na unaweza ukamwambia kwamba yeye kukubali kwake ni chanzo cha wewe kuwa huru, na nishazungumza naye hapo kabla. Lakini pia kuhusu swala la shule nimeshamwambia nitalimaliza tu mambo ya shule na mkuu wa shule. Nisaidie, naomba ulifanyie kazi basi.
Wene, mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Unaniletea mapicha picha tu. Sasa mara mi mambo ya mahali nikubaliana naye, umeshaongea na mkuu wake wa shule. Ndo nani sasa huyo? Ni nani? Mbona uniweki wazi ni nani?
Jamani, si binti yako Ana, na maana binti yako Ana wewe umfahamu, binti wa kakako, mwanao pia, si unajua naye ni mwanao vile vile tu, ndio maana nimeona niongee na wewe.
Ana binti yangu. Ana binti yangu. Ana ni binti yangu. Ndo nini sasa? Mbona hivi kumbe mizunguko yote hiyo unaanza kuniambia mambo ya ajabu ajabu haya? Hivi wewe unakuwaje? Ana
Naona wewe kama vile umeshavurugwa, akili yako saizi haiko sawa. Kama umeanza kutokumtambua binti yako kabisa, mtoto wa kakako ambaye umemlea kwa kipindi kirefu, na wewe ndo unamwangalia na yeye ndo anasema anakuheshimu sana wewe. Bila wewe nadhani kila kitu kingekuwa kishawezekana. Inaonekana wewe ni kikwazo. Acha nikurudishe ndani. Utimamu wako utakapokuingia, nadhani labda utalishughulikia hili na utafikiria kwa mara nyingine.
Afande, afande, hapana, hapana, njoo basi nikuelezee tafadhali, njoo nisikilize, nisikilize walau kidogo, dakika mbili, naomba nikuelezee kila kitu, njoo basi.
Wewe utakula jeuri yako, maana nakuona kama umevurugwa, kama unashindwa kutambua hadi watoto wako na ndugu zako. Nikuache kwanza, ukipata utimamu utaniambia vizuri, na unakuelekea sasa, unaweza kuanza kusema hata ni mke wako au labda ni rafiki yako, kumbe ni binti yako. Hebu kaa kwa kutulia, na sitaki kutupigia kelele, tuko kuna kazi nyingi. Mshenzi wewe.
Bosi, nilikuwa naomba unisamehe kwa yaliyojitokeza yote, kwani sasa hivi angalau maisha ya kwetu yamekuwa unafuu kupitia hii kazi ninayoifanya, na ukizingatia bosi, wewe ndio unayenifahamu hapa, tumesoma wote. Nisamehe sana bosi wangu, kwani maisha ya pale nyumbani ni magumu sana, lakini hapa pamefanya maisha ya nyumbani yawe na unafuu. Kiukweli nakuahidi bosi wangu, nitafanya kazi kwa weledi mpaka mwenyewe utapenda. Sitaki kabisa yajirudia yale mambo ya zamani kule, na wala siwezi kukukosea bosi wangu. Naheshimu sana kazi yangu.
Labda nikukumbushe kitu. Mimi sijawahi kukutamkia kwamba nakuchukia. Sijawahi kumchukia mtu yoyote yule hapa kazini. Mtu mimi ninayemchukia ni mchonganishi, muongo na mtu anaofuatilia maisha ya watu. Nawachukia sana watu wa namna hii, maana sio watu wazuri kwenye maisha yao. Hivi mimi ni nani hasa nisikumbuke tumetoka wapi? Mimi ni nani hasa nikubanie wewe usipate riziki na familia yako? Lengo langu mimi kila mmoja apate na mimi nipate na tuishi kwa wema. Muhimu tu wewe ulinde mipaka yako, ujali yako, umheshimu kila mtu. Ukimdhalau wa chini ukaniheshimu mimi, hakuna ulichokifanya. Waheshimu wa chini, waheshimu hata walioko ngazi za juu. Mimi nadhani hili halina tatizo binti.
Nashukuru sana, mimi langu lilikuwa ni hilo bosi.
Okay, unaweza kwenda.
Mzee Labani, kwanza mimi na wewe tunaheshimiana sana. Wewe unaniheshimu na mimi pia nakuheshimu. Pia wewe mwenyewe unakumbuka ni wapi tulipokutana kwa mara ya kwanza. Kama haukumbuki, acha nikukumbushe Mzee Labani. Unakumbuka ulivyoniletea namba ya Kazora? Mimi nakumbuka vizuri, wewe kama haukumbuki, basi nakuomba acha kufuatilia kuhusu huyo mtu aliyekuambia Kazora mme wangu. Nakuomba. Mimi kufikia kukukataza hivyo namaanisha kinaweza kikatokea kitu kibaya. Nakuomba sana, we ni mtu mzima, unaweza ukajiongeza. Ni kwa sababu gani nakuzuia? Tafadhali, nampenda sana mme wangu. Isitoshe, naipenda sana ndoa yangu. Sitaki mme wangu ajihisi vibaya. Nakuomba tafadhali, usikatae, nakuomba.
Ati mimi kwa kweli nimekuelewa vizuri sana. Ni kweli kama ulivyosema mimi ni mtu mzima na ni mtu mzima kweli kama unavyoona na liupa langu hapa na mvi zangu. Kwa hiyo lazima na mimi nifanye maamuzi kama unavyotaka wewe. Lakini pia wewe ni mtu muhimu sana ukumbuke, na wewe mimi umeniunganisha na watu wengi sana kwa kweli. Mambo ya kibiashara na nimefahamiana na watu wengi kupitia wewe ninavyokuwa nimekuja kukutatua mambo mbalimbali ya ofisini kwako. Lakini sasa nilikuwa nakuomba ombi moja tu Madam Sofia, na mimi unisikilize. Nashindwa nitapelekaje ripoti kwa bosi Kazora. Sasa nikuombe jambo moja, unipe walau siku moja na mimi nikae nitafakari. Nikae nitafakari nione nitalitatuaje ili nije nikupe jibu la moja kwa moja. Nikuombe sana na mimi basi unipe walau siku moja tu. Siku moja tu nitafakari, nitakupa jibu basi. Nakuomba sana madam, ila usinifikirie vibaya madamu wangu.
Sawa Mzee Rabani, mimi hata ungeniomba wiki moja ningekupatia. Muhimu tu usiniangushe. Nakuamini, naomba usiniangushe tafadhali. Basi mwanangu, nakuomba, mimi leo ndo naondoka. Na kingine mwanangu, naomba hiyo picha ya Sofia uitoe hapo ukutani. Nakuomba, maana hiyo inakufanya usifanye kazi. Usimsahau Sofia. Fanya hivyo mwanangu, kabla sijaondoka, naomba hiyo picha uiondoe.
Mama, kwa kweli mimi hiyo picha siwezi kuitoa mama. Ndio maana mama hata nilikuta juzi picha imetolewa nikaweka nyingine. Kumbe mama wewe ndio ulibandua. Mama najua hata hii utaitoa utaichana. Sawa tu mama, sina uwezo wa kukuzuia. Lakini swala la picha mama, ndio maisha yangu. Picha ya Sofia ndio kila kitu kwangu. Mama hata kama utaichana hii picha, lakini ninazo zingine mfukoni mama. Zingine nazo mfukoni. Siwezi kukuruhusu mama uzichukue. Siwezi kuruhusu. Za chumbani utazichana kila kitu, lakini hizi za mfukoni mama siwezi kukuruhusu. Hata kwenye simu yangu ninazo picha za kutosha za Sofia. Siwezi mama, siwezi. Sofia ndio kila kitu kwangu mama. Siwezi, siwezi. Sasa cha muhimu kwangu ni Sofia na pombe.
Ha, kweli mwanangu, umeshakuwa chizi. Mwanangu wewe ni chizi saizi jamani. Kwani wewe haujui ni kosa kubandika picha ukutani kisheria ya dini mwanangu?
Kumbe kosa ni mimi tu. Kosa ni mimi tu kubandika picha ukutani kisheria ya dini. Kwani yeye Sofia hulioni kosa lake? Yeye haoni kwamba alikosea kumwacha mwanaume ambaye bado nampenda? Yeye haoni kwamba ni kosa? Na mimi pia ni kosa kisheria ya dini kuniacha mwanamke wakati bado nampenda.
Mwanangu, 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 acha kukufuru mwanangu. Ona sasa jamani unakofika. Kweli mwanangu, utafikiri mimi sijakufundisha dini. Mwanangu umesoma madrasa kabisa, lakini sasa hivi utafikiri ni mtu ambaye hauna dini. Kweli we haujui kubandika picha ukutani ni kosa kisheria ya dini? Mwanangu, naomba ubadilike. Kumbuka, ukibandika picha ukutani malaika hawaingii ndani, na nyumba ambayo malaika hawaingii ndani inakuwa haina baraka. Mwanangu, naomba ubadilike, naomba ubadilike.
Hivi kinachoendelea huko ni nini hasa? Kinachoendelea huko nje ni nini? Mbona kila mtu ana au ndo washaanza kumsikama mke wangu? Maskini mke wangu uliko pole sana. Mbona watu wanakuandama sana hivi? Kila mtu anakukodolea macho. Au labda mimi inawezekana niko dunia nyingine na yuko dunia nyingine. Unajua mimi niko dunia ya giza, inawezekana mwenzangu yuko kwenye mwanga.
Naweza nikani nasota mwenzangu anakula maisha, lakini hamna, hapana, hapana. Na maana huyu mjinga Oses kufikia hatua ya kuja kuniambia habari za Ana, nadhani amefika kule yamemshinda. Namjua mke wangu ana msimamo sana, ananipenda sana. Aibu yenu, oh, aibu yenu, mtafeli wenyewe, hampati ng'oo mpenzi wangu, washenzi nyie kabisa. Sasa ili swala la mimi eti ni babake mdogo mara kaka yangu hivi, huyu askari vipi? Mbona simuelewi? Mbona sielewi? Mbona kama jambo geni? Ila kuna kitu labda ameambiwa au kama kujitungia tu, ananijaza jaza maneno, ananijaza upepo, kashanaona mimi ni tufe. Lakini hapana, habari za mimi baba mdogo si kaka yangu, hizo ni stori za kutengeneza tu, kama stori za Ngoswe. Sitaki kuziamini, mshenzi tu huyu. Ha, hii bibi ya Katunzi ni bibi mzuri sana. Ha, imenigonga busu kwa shavu zangu, imenikisi na nitakufurahisha, nitakupa vitu vizuri vyenye hujakupewa hapo before. Nataka nikununulie kagari kadogo kadogo, nikununulie kanyumba mzuri. Kwanza napenda kukaa hapa Tanzania kwa sababu yako. Lakini pia rafiki yangu Katunzi, utanisamee, bibi yako nishamnoki sana, nishamnoki vyenye kutosha. Sitaki uchomoke humo kwa sel, nataka ubaki huko huko nile vitu na bibi yako. Japo sijamtamkia chochote, lakini kajidhihirisha kwamba ako ananilavu sana, kanipiga busu, kanikisi.
Ana mimi jamani, chuna pesa ana, chuna pesa ana, chuna pesa. Hey, atakubali tu. Hii ndio bongo. Nitamchuna huyu bwana jamani, anavyojifanya ana pesa. Hey, hapa nishamdanganya mamangu ni mgonjwa. Najua mamilioni lazima nikabidhi. Katunzi, naomba tuendelee kukaa humo selo. Najua nikihitaji kukutoa ni jambo la kumwambia tu baby, naomba ukamtoe huyo Katunzi, amechoka kuteseka, lakini bado sijahitaji. Teseka kwanza, afu mimi niponde raha. Mimi nilikuja duniani kwa ajili raha tu za dunia, sio kwa ajili ya shida ndogo ndogo. Mimi ndio Ana bwana.
Sasa mimi eti mimi ni mtu mzima nijiongezeje sasa? Eh? Sasa hivyo vitu mimi navijuaje sasa? Ila kuna mambo mengine kwa kweli ni ajabu kabisa. Hivi kweli yawezekana kweli ina maana akaka bwana nikamchepuko kama Madam Sofia au inakuwaje? Yaani kumbe watu hawa jamani unawaona tu. Yaani hizi ndoa hizi kumbe sio washangedele wangu tu. Kumbe bana mambo ya ndoa haya yana mambo mengi kabisa. Yaani unaweza ukaiona ndoa tulivu tuli, lakini kumbe na yenyewe na mambo yake tu. Ndio maana mimi mtu anaweza akanishangaa, ananiona nadundwa na umuka na mabandage. Akaanza kunishangaa na nicheka. Kumbe kuna watu wengine nao wameficha siri zao nzito. Yaani hata siamini kabisa jamani. Sasa hapa bosi naenda kumwambia nini sasa? Namwambia nini bosi? Yaani hapa huyu anataka kuhatarisha kakazi kangu kabisa. Sasa bosi hapa, yani kwa kweli, yani jamani mambo haya jamani.
Ndiyo bosi, umeniita.
Nimekuita nitie mzee Labani hapo nje. Nimemwona amefika hapa kwenye kamera zangu za usalama, maana napiga simu yake haipatikani, lakini pia hajanipa ripoti ya kazi niliyokuwa nimemwagiza tangu asubuhi. Tafadhali fanya hivyo. Kai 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 kai.
Yani Madam Sofia, yani unalazimisha kabisa kutia mchanga kitumbua changu. Yani jamani. Unajua sijawahi kufikiriaga kutokuwa mwaminifu mimi kwa bosi Kasoro alikonitoa ni mbali. Da, yani kwa kweli. Yani mamichepuko haya bana, yani sio yanatokeaga nini tu hizi yani bana, yani.
Ha, kumbe upo hapa. Bosi anakusubiria, anakungojea. Sijui nasikia kuna kazi gani amekupa na haujapeleka ripoti. Fanya haraka, anakusubiri sana.
Machanga haya ise. Yani leo.